Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka usawa ubunifu sekta ya afya, habari katika ukurasa wa pili. Marekani yaipongeza Tanzania kung'ara ITU, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa azibana NGOs mapato matumizi, habari katika ukurasa wa 7. Watahiniwa la saba waongezeka asilimia 22.28, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, tuvumiliane tulinde amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Soko jipya Kariakoo kuongeza ajira mapato da, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 60 za ruzuku za punguza bei petroli diesel, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika PSSSF yamshukuru Samia kuwatua deni, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi siku hii ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utata vifo vya vijana watatu, ndugu wa marehemu wadai walichukuliwa na polisi nyumbani, miili yao ikakutwa hospitali. Kamanda Muliro atoa kauli asisitiza mapambano dhidi ya uhalifu. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika matumaini la saba wakifanya mtihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mafuta yazidi kushuka bei, habari katika ukurasa wa 22. Kibarua kigumu cha Kairuki TAMISEMI, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vichocheo vya ugonjwa wa akili huanza tangu utotoni, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika DPP akabidhi mali za shilingi bilioni 4.4 ni zilizotaifishwa na serikali maeneo mbalimbali nchini kutokana na uhalifu, zingine walizitumia kufanya uhalifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia, COVID-19 imetoa somo duniani, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania na Cheke kuimarisha utalii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mfalme Zumaridi akutwa na kesi, undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika ACT yagomea katazo la polisi Tunduru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika TAMISEMI mfupa mgumu mawaziri, miaka 7 mawaziri watano, mtihani wa Kairuki huu hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais ataka ufumbuzi vikwazo ubunifu katika sekta ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Utata kifo cha aliyekutwa na kanga shingoni, habari ni katika ukurasa wa 25. Gazeti hili limeandika polisi yataja walichobaini kujinyonga katibu kanisa la Masanja, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo na burudani, gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Harmonize awakataa machawa, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi amtetea Mayele kutotetema, habari katika ukurasa wa 32. PM aagiza mkakati wa NGOs utafsiriwe Kiswahili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia geuka mbogo, apambana na kujijenga kisiasa, kuja na mageuzi makubwa. Kizingiti kikubwa chadaiwa kuwa ni wabunge wa CCM. Chadema yashiriki mkutano wa baraza la vyama Zanzibar. Ripoti ya kikosi kazi kutinga mezani kwake mwezi huu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika mapenzi yameua warembo hawa sonona. COVID-19 simu za mkononi vyatajwa kuwa chanzo, wataalamu wa afya ya akili waeleza mazito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Raia Mwema limeandika sakata mke wa Masanja mchepuko, polisi watoa tamko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Zumaridi wenzake wana kesi ya kujibu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ashauri ubunifu sekta ya afya, atoa rai kwa nchi zinazoendelea, lengo ni kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Alikuwa akihutubia mkutano wa ubunifu wa afya duniani Doha, Qatar jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. CCM yavunja ukimya mashamba yaliyofutwa ni yale aliyoelekeza Rais Samia ambayo wawekezaji wameshindwa kuyaendeleza. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Uhuru imeandika JK kuzindua wiki ya viwanda Pwani, Majaliwa aagiza kuundwa kitengo kufuatilia fedha miradi ya NGO za habari katika ukurasa wa 3. Wananchi wa mpatano IGP Wambura, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. DPP akabidhi hadhina mali za bilioni 4, watahiniwa 1,384,340. Elimu ya msingi kuanza mtihani leo, habari ni katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Biteko awashukia wa jiolojia Kanjanja, asema wanaosababishia wawekezaji hasara kwa kuvujisha taarifa zao za kijiolojia. Serikali mbioni kuanzisha bodi ya usajili ya wajiolojia ili kudhibiti vitendo hivyo. Habari katika ukurasa wa 4. DART polisi washauriwa kuwasiliana kuondoa misuguano. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aeleza dunia changamoto bunifu sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 4. Zumaridi wenzake wakutwa na kesi ya kujibu. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani yenyewe limeandika tizi lao BM3 Kisinda balaa kambini, Nabi asisitiza ni mpaka kieleweke. Habari katika ukurasa wa pili. Du, Simba jeuri nyie, wacheza na akili ndefu washtua wa Angola. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kisiga kwa Simba hii nacheza, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Bruno Martinez uwawaka nyumbani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi waingilia mkataba kuombewa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika hadithi ya msala iko patamu, ngumi kupigwa zenji, Saka bado yupo sana. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Chelsea vs Milan saa 4 kamili usiku Stamford. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la dunia leo Jumatano, Tembo Warriors vs Japan saa 10 kamili alasiri Istanbul. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumatano ya leo lenyewe limeandika umafia Yanga yamteka bosi wa Al Hilal Bongo, apelekwa kushuhudia mechi kwa Mkapa mwenyewe, awataja Mayele Feitoto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club kuwafuata wa Angola kitemi, Guardiola avunja utata, awachambua Haaland na Lionel Messi. Al Hilal hawatoboi mabosi Yanga wapiga kambi Sudan. Ibenge amhofia Kisinda Kafu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club wa Angola watachagua wenyewe tuwafungeje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.